All of us. That is the president's prayer.
Zaidi ya wafanyikazi 500 katika klabu ya gofu ya Limuru sasa wanahangaika baada ya tukio la moto kuteketeza uwanja wa klabu hiyo na kuwa jivu usiku wa kuamkia leo. Moto huo ulisababisha uharibifu wa mali ya thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200. Chebet Birir anaarifu zaidi.
Naibu mratibu wa kaunti ya Limuru Charles Mukere amethibitisha kisa hicho cha moto na kusema tayari wameanzisha uchunguzi wa kina kubaini chanzo cha moto huo.
And we want it to take it in our stride that we are able to handle this loss as it is. And we just request the members to remain calm as we investigate to know what happened. You can see the whole club came down.
Mwenyekiti wa klabu ya gofu ya Limuru John Kieru ametangaza kufunga klabu hiyo ya gofu huku uchunguzi kuhusu chanzo cha moto huo ukifanyika. Kieru pia amefichua takriban hasara waliopata yenye thamani ya mamilioni ya pesa pamoja na kupoteza urithi wa klabu na vikombe.
We have a lot of heritage in this club. Unfortunately, with this sad incident, we've lost the bulk of it, but we try and create what we can. For now, the clubhouse remains closed.
Mbunge wa Limuru John Kiragu ambaye alizuru eneo la mkasa alisikitika kuhusu mustakabali wa maelfu ya watu wanaotegemea kituo hiki kupata mkate wao wa kila siku.
We have people who are employed to take care of the course, and also staff who work in supporting the other needs of this facility. So in total, we know there are thousands of people who actually depend on this facility.
Hili ni tukio la tatu la moto mwaka huu kushuhudiwa katika kaunti ndogo za Limuru na Kikuyu mtawalia ambapo hakuna chochote kilichookolewa. Chebet Birir, KTN.
Tukiachana na hayo, hali ya wasiwasi imekithiri huko Samburu kutokana na hofu ya mashambulizi.